Watazamaji wangu popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Serikali hii imejiona wajinga, wanatoa vitisho, Wakenya hawatishiki, wanaapa kwamba leo kazi itaendelea kama kawaida. Kazi haiendelei. Wakenya waliamua kujipea kitu ambacho kinaitwa national holiday because the president said that leo itakuwa ni siku ya kawaida ya kazi. Yeye mwenyewe haonekani aliko. Polisi, kitengo cha polisi waliapa kwamba hawataruhusu maandamano. Ni aibu sana kuona Deputy Inspector General anasema kwamba maandamano yaendelee, bora yawe ya amani. Ninashangaa kuona Inspector Generali, yani Deputy Inspector Generali anasema kwamba wapo tayari kupea wananchi hata magari ya polisi yawasindikize, yawalinde, eti bora maandamano yawe ya amani. Kwani walibadilisha msimamo lini na hatujui? Kwani waliweza kutoa press release lini ya kusema kwamba maandamano yaendelee? Kwa sababu the last press release ambayo polisi waliweza kutoa na Murkomen, walikataa maandamano kwa kile ambacho walisema kwamba hawajaweza kupokea maombi yoyote kutoka kwa wananchi kwamba waruhusiwe waandamane. Murkomen akasema kwamba kazi zitaendelea kama kawaida. William Ruto himself akasema kwamba kazi zitaendelea kama kawaida. I'm very astonished and shocked kuona Deputy Inspector General Bwana Masengeli, Gilbert Masengeli anasema kwamba the reason as to why polisi waliweza kuweka roadblocks ni kuzuia goons wasiende kuharibu biashara za wananchi. Lakini vile vile huyo Gilbert Masengeli anasema eti kwamba wao watalinda waandamanaji wa amani. Vile vile wakasema kwamba eti wanaweza hata wakatoa magari ya polisi kuwalinda hao wananchi. The last time niliangalia, niliona polisi upande wa Nairobi CBD wakiwakamata waandamanaji, vile vile wakiwamwagia vitoza machozi. Does it mean that Deputy Inspector General anaweza katoa amri lakini polisi wasifuate? Au ni nini ambacho kinaendelea?
Jambo lingine nataka kusema ni kwamba nimeshukuru kwa sababu kila mtu ameheshimu haki za mwingine. Naona hakuna gari ya mtu inachomwa, hakuna pikipiki ya mtu inachomwa, watu wanapita wanaendelea kazi kama kawaida. Wanahabari mko hapa pia mnanichukua, na nasema ni asante. Sina jambo lingine la kusema, ni kuhakikisha sisi kama polisi ni kuhakikisha usalama wa kila mmoja, wa kila mmoja wetu, kwa sababu everybody has got a right, but your right does not suspend other people's rights. So I'll request each and everyone to remain and confine within the rule of law as per the law. Hakuna watu tunasuia, watu wanaenda, wale watu tu kidogo moja mbili, wale watakuwa na nia mbaya ya kutaka maybe kuwakaisha nyinyi kupita kwenu ama wengine kutoendelea na biashara zao, ndio tutasema maybe hapo sheria itampata mwenyewe. Lakini peaceful demonstration tunashukuru kwa sababu sheria inasema wewe useme unataka kudemonstrate, unataka kudemonstrate kwa sababu hii, na leo tumejua kwa sababu walipresent, hatuna neno, wa present waende, na wana haki ya kufanya hivyo, na tutawalinda.
Escort wakitaka bandi ya polisi tuwapee, itawasindikisha na watakaa mzuri. Nashukuru.
Labda DIG, kwa kifupi, Wakenya hawakutarajia kwamba kutakuwa na kizuizi ama roadblocks kwa kuweza kuingia jijini kuu.
Hakuna vizuizi. Jambo tu ni kwamba ile kitu inaelekea ni kuhakikisha wale wanaandamana wanalindwa mzuri, wale wana nia mbaya hawaingiani na wao. Ndio sababu unaona maybe ukiona gari inasimamishwa na kuangaliwa, wanataka kuona wamebeba silaha, wamebeba kitu mbaya, ama wako na watu kani. Hiyo tu, na ni kazi ya polisi ya kawaida. Hatuna jambo lingine ndugu. Nawashukuru sana, nawapenda na Mungu awalinde.
Ni DIG ametuelezea namna.
Nina imani hata wewe umeweza kushangaa jinsi ambavyo hata mimi nimeweza kushangaa. Upande mwingine, mfano Githurai, Nairobi CBD, polisi wanamwaga vitoza machozi kumwaga. Hata wanamwaga vitoza machozi kuelekea kwa hewa. Lakini cha kushangaza tena, Deputy Inspector General anasema eti kwamba as long as maandamano ni amani, wanaruhusu waandamanaji waandamane. Eti as long as waandamanaji wanaandamana kwa amani, hata wakiitisha magari ya polisi yaweza kuwalinda, eti wako tayari kuwapea. Wacha nikwambie, Wakenya si wajinga. Ni kwa sababu hii serikali imegundua kwamba wameshindwa. They have been overpowered. Wamegundua kwamba Kenyans do not buy cheap threats. Sasa wameona ni heri wajifanye kwamba waliruhusu maandamano yakafanyika, ndiposa serikali isionwe kwamba walishindwa. You know, Kenyans are not stupid. Iwapo hapo jana polisi wangetangaza kwamba wameruhusu maandamano, haungeona mwananchi kwa street akiandamana, kwa sababu haungejua ni kwa nini polisi hao walitangaza kwamba wameruhusu maandamano. Iwapo serikali ingetangaza kwamba wameruhusu maandamano, wananchi hawangekubali hilo, kwa sababu hii serikali inataka kujifanya wazuri kuelekea kwa wananchi. Yani Kenyans, they do opposite of what the government wants. Kwa sababu serikali ilikataa maandamano, wananchi wameamua kuandamana na kuwaambia kwamba nyinyi endelea kututishia, lakini hivyo vitisho vyenu hatutaweza kukubali. Sasa hapa serikali imeweza kuonekana kwamba imeshindwa. Imeshindwa kivipi? Wanatoa amri, wananchi hawafuati. Wanaamua kutoa amri zao. William Ruto mahala ambapo yupo anajionea aibu sana. Hakuna serikali ambayo wananchi wamefanyisha kama ya William Ruto. Kwa sababu William Ruto ni vile ambavyo anajifanya kwamba anajua, anatoa amri zake na wananchi wanatoa amri zao. Uongozi sio kujifanya kwamba wewe unajua kuongoza. Uongozi mzuri, unaongoza kidogo, unasikiliza wananchi kidogo jinsi ambavyo wanazungumza. That is now what we call good leadership. Unawashirikisha wananchi kila ambacho wanataka. Sasa hebu niambie, ingekuwa serikali hii ingepungukiwa nini endapo wangeambia wananchi kwamba nenda mkaandamane, nenda mkakumbuke ndugu zenu ambao waliweza kuaga dunia? But President Ruto hakutaka hilo lifanyike kwa sababu ataona aibu na atapata lawama kwamba yeye ndiye aliweza kuangamiza vijana. Ladies and gentlemen, leo ndio nimeweza kuamini kwamba Wakenya wanaweza wakajipatia holiday na hiyo holiday ikafanyika, kwa sababu serikali ilisema kwamba today is a normal working day I haven't seen even the matatus moving. Umejionea aibu sana. Na leo ndio Wakenya wameweza kujua kwamba uchaguzi wa 2027, hii kelele ambayo viongozi wanapiga, oh, sijui wataiba kura, hakuna kura ambazo wataiba. They are trying to build a perception that William Ruto can steal, but he won't. Utaiba Wakenya wakiwa wapi? Kama wameamua kusimamisha Kenya na wanajipatia holiday, utaiba kura wakiwa wapi? I'm asking.